Za NTV jioni. Matarajio ya kutangazwa kwa mwelekeo mpya kwa eneo la Mlima Kenya kutoka kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua yanachemsha matendo ya kisiasa katika eneo hilo, huku upande unaompinga Gachagua ukiweka mikakati mikali kumzuia kuteka eneo hilo. Baadhi ya mikakati hiyo ikiwa ni kumjumuisha aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga katika siasa zao. Haya yanajiri huku zikiwa zimesalia siku tu za kuhesabu kabla ya tangazo hilo la Gachagua. Ibrahim Karanja sasa anaarifu.
Makabiliano ya kung'ang'ania eneo la Mlima Kenya yanaendelea kushika kasi, huku aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akitarajiwa kutoa mwelekeo wa kisiasa kufikia mwisho wa mwezi huu.
Siasa
Ya watoto wetu.
Mwelekeo huo ambao kwa kiwango kikubwa unatazamiwa kuliziba eneo hilo kutoka kwa Rais William Ruto, wakiwagutusha wandani wa rais ambao sasa nao wanatoa kucha kulinda eneo lao, na ibada ya kanisa huko Mbeere Kaskazini Jumapili iliyopita ikiwa ishara kamili ya nia hiyo.
Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane.
Wadakuzi wameiarifu NTV kuwa tayari kikosi cha Gachagua kipo katika mazungumzo na chama cha Kenya Reforms Party wanachotarajia kuwa mashua yao kuwavusha katika bahari ya siasa ya mwaka 2027. Haipo wazi iwapo viongozi hao watabadilisha jina au muundo wa chama hicho ama wataendelea nacho jinsi ilivyo. Hata hivyo, mwenyekiti wa KRP Lawrence Kahero Munene aliyezungumza na NTV kwa njia ya simu
ya taarifa hiyo.
kuwa porojo na uongo. Yatakuwa ni makabiliano makali ya kisiasa, kwani kando na wabunge wanaompinga Gachagua pia anatazamia upinzani mkali wa kuiteka ile anayopenda kuita ground kutoka kwa kiongozi wa zamani wa kundi la Mungiki Maina Njenga ambaye sasa amejitosa upande wa Rais Ruto.
Tusibabaishwe na mtu yoyote ama kundi la watu ambao wamekujisanya kusema kwamba viongozi wetu wasije mashinani. Tuko tayari kufanya kazi na kila mmoja wao.
Japo Njenga hajawahi kuchaguliwa katika uchaguzi wa kisiasa, ana ushawishi mkubwa miongoni mwa maelfu ya vijana wanaomwamini. Ibrahim Karanja, NTV.
Akanduria ndĩ na thayũ na kĩrĩko kĩa mũciĩ wa.